Kizimkaz Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani.
Ndugu mtazamaji wa Kizimkaz Social Online TV, ikitangaziwa nami Abdul Latif Chogo Ramazan. Tupo katika ziara ya ukaguzi wa msikiti wa Ijumaa ambao unatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni, na ziara hiyo imefanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Ayubu Muhammad. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ziara hii. Asante.
واسمعي يا أمتي، ما عدت أصبر أن يموت بياني، شعري يراودني لأقذف جمرة مما حوى صدري من النيران. ما عاد يحويني سكوتي والبكاء، أنا لست مجبولا على الخذلان، أنا في يمين الشمس تشرق عزة، وأنا الثريا همة وتفاني وتفاني. أنا مسلم والمجد كالندى، والعز كل العز في إيماني، أنا للحياة رواؤها ودواؤها، وأنا الشهاب إذا بدا ستراني. يا أمة انتزعوا صباحك عنوة، فمتى يعود الصبح للشطآن؟ يا أمتي آن الأوان لصحوة.
Mpenzi mfuatiliaji wa Kizimkaz Social Online TV, baada ya ziara hii tumsikilize mkuu wa mkoa akitoa maoni yake kuhusiana na ziara hii.
Leo baada ya swala ya Ijumaa katika eneo hili la Kizimkazi Mkunguni, nimefanya ziara fupi ya kukagua ujenzi wa msikiti mkubwa wa Kizimkazi wa Ijumaa, msikiti ambao unatarajiwa kufunguliwa katika kipindi kifupi kijacho. Wenzetu ambao wamefadhili msikiti huu tunawashukuru sana, na tunamuomba Mungu pale walipopunguza waongezee. Katika kazi hii inayoendelea kwa ujumla tumeridhika nayo, ni kazi nzuri na ni kazi ambayo kwa kweli ya kupigiwa mfano. Ubora wake kwa macho yetu sisi mainjinia umetoshelezeka, lakini vile vile kwa kiasi ambacho wameweza wasimamizi na mafundi wamefanya vizuri kadri ya uwezo wao. Na niseme tu kwamba au nitoe wito kwamba tuendelee kuja kuunga mkono jitihada ya kazi hii ili ikamilike kwa wakati na kufunguliwa kwa wakati uliokusudiwa. Wito kwa wananchi wenzangu, ujenzi wa nyumba za ibada ni moja ya ishara ya mabadiliko ya tabia za wananchi. Hivi niwaombe sana kupitia ziara hii ya msikiti, wananchi wenzangu, tubadili tabia. Wale ambao tulikuwa na tabia mbaya zisizoendana na desturi za Kiislamu tuziache, turudi kwenye mila yetu ya Kiislamu. Wale ambao kwa namna moja au nyingine tulikengeuka, turudi kwenye mstari. Niwashukuru sana viongozi wa dini na viongozi wa mitaa na jamii ya Kizimkazi kwa jinsi walivyoshikamana katika kuhakikisha kwamba mambo ya Kizimkazi yanakwenda vizuri. Yale mambo machache tuliyoshauri kwa wajenzi kupitia kwa mfadhili, tuombe sana kwa kadri iwezekanavyo tuone namna gani mambo haya yanaweza yakawekwa kwa lengo la kuimarisha zaidi hali, usalama na uimara wa msikiti wetu.
Kupitia maoni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wananchi wa Kizimkazi wana machache ya kuzungumza.
Mimi naitwa Suleiman Haji Suleiman, ni kama msaidizi injinia katika jengo hili la msikiti ambalo tulianza tokea mwanzo, kuanza kukata miti na kuanza kuchimba msingi, tukaendelea awamu ya chini, awamu ya juu hadi hatua hii tuliofikia.
Na tuendelea nayo mpaka tunatarajia Jumatatu ya mwezi wa Shabani kwamba kuweza kufungua jengo hili. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe wepesi, likamilike kadri tunavyotarajia na katika kipindi kifupi, ili kwamba watu waweze kunufaika na hili nyumba ya Mungu. Leo tumejua na mkuu wa mkoa, jana tulijua na mkuu wa wilaya. Kwa hivyo tumefarijika sana kwamba ina maana kilio chetu kimeshaanza kufika mbali na wametupokea kwamba just tutapokuwa na matatizo wakati wote milango iko wazi, tuwaendee kwa ajili ya kupata support upande wao.
Tunashukuru alhamdulillah, mkuu wa mkoa amekuja hapa kwa ajili ya ugeni huu kututembelea na kwa ajili ya kuangalia jengo letu la msikiti kwa ajili ya kutafuta maandalizi ya kufungua huu msikiti wetu. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah, amekuja kututembelea.
Mpenzi mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, tumekamilisha ziara yetu fupi ya ukaguzi wa msikiti huu uliofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante, kwa heri.
Kizimkazi Social Online TV, nyumbani ni nyumbani. Nyumbani.